Inaonekana hapa, kitaalamu tunaliita cane preparation plant. Kazi yake ni kuandaa mua kutoka hivi, unauandaa ukawa hivi. Sasa ukishaandaliwa hivi, hii ni rahisi sasa kuukamua. Hatukamui mua ukiwa hivyo. Lakini mama, umejionea, Mheshimiwa Rais, umejionea upanuzi wa mashamba. Kwa nasi pia kama kiwanda inabidi tuongeze upanuzi pia. Tumefunga hii mashine ambayo ina rangi ya grey. Ni mota ya megawati 3. Megawati 3 ni umeme wa Misenyi na Karagwe na bado haufiki. Tumeongeza hii kwa sababu na sisi tunataka kuongeza uwezo wetu katika kuchakata sukari, kuchakata mua. Kabla ya hii mashine tulikuwa tuna uwezo wa kusaga tani za mua 120 kwa saa moja. Sasa hivi tuna uwezo wa kusaga tani za mua 220 kwa lisali moja. Maana yake nini? Kwa uwiano wa 10 kwa 1, maana yake sasa hivi tumesagagi sukari kutoka tani 12 mpaka tani 22. Kwetu sisi ni mafanikio na cha kujivuna. Mama, hili gonjwa hatari la COVID halikutuacha salama. Mtambo huu haukutengenezwa Tanzania na ilibidi wataalamu waje kutoka nje kufanya commissioning. Kutokana na Uviko 19 hawakuweza kuja, lakini kwa sababu sisi tumepewa ujuzi na kiwanda katika cooperate, tulifanyia wenyewe wazao. Hilo tunajivunia sana sasa. Tukishatoka mua, hatua ya pili ni hatua ya pili ambayo sasa tunafanya ukamuaji. Tunafanya ukamuaji kwenye hatua tano. Upande wangu wa kushoto hapa ndipo mitambo ya ukamuaji. Hatua tunapata product mbili. Tunapata juice na tunapata maganda kama haya. Haya maganda hayana sukari tena. Juice inaenda kuwa process kwenye upande wa pili. Ukitazama hapa upande wa kushoto ndipo tunapo process juice. Lakini upande wa kulia ndipo tunapo chakata maganda. Haya maganda yana kazi yake. Ni nishati kwa ajili ya kwenda kuchomwa kwenye eneo inaitwa boiler. Tunapata mvuke. Mvuke unatumika kuzungusha mitambo ya kufua umeme, na mojawapo ya mtambo ni ambao utaenda mama Mheshimiwa Rais kukuzindulia leo. Utakuwa pia. Lakini ule mvuke pia ndio unaotumika katika kuchemsha ile juice mpaka kupata Coca-Cola. Teknolojia yetu unachemsha mpaka upate. Mheshimiwa Rais, kwa maelezo mafupi ya sehemu ya kwanza, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, naomba tupite eneo la pili unaweza ukajionea. Mheshimiwa Rais, eneo la upande wa kulia kwangu ndipo tunakochakata. Mheshimiwa Rais, idara yetu wahandisi jenda. Kwetu nao wahandisi wa kike pamoja na wahandisi wa kiume. Dada yetu mbele yetu anaitwa Engineer Regina Msinga, ndio atahusika na kwa heshima yako na kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe akupe maelezo machache kuhusu eneo lako.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana katika kampuni yetu ya Kagera Sugar. Kwa majina naitwa Levina Theodosi Mkinda, nahitimu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo mwaka 2017. Nina uzoefu wa miaka 4, nafanya kama Assistant Process Development Quality Agent. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia afya kumleta rais wetu, na leo umefanikiwa kuja hapa kutuona sisi vijana jinsi tunavyopambana kuhakikisha tunakuza uchumi wa nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, napenda Yako, naomba usogee kidogo uweze kuona namna gani tunapakia sukari yetu. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona hapa kifaa chetu cha upakiaji wa sukari kina mzani. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha tunapakia sukari yetu katika uzito unaohitajika, lakini pia kujipatia riziki iliyo halali. Mheshimiwa Rais, baada ya sukari yetu kupakiwa, tunapitisha kwenye mzani wa uhakika. Huu mzani wetu unafanya verification automatically. Huu hapa. Kama sukari yetu haijatimia, mkanda utasimama, na kama sukari yetu imezidi, pia mkanda utasimama. Kwa hiyo tunajihakikishia kabisa sukari yetu itakao kwenda sokoni ina uzito halisi. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tunashona sukari yetu kwa ajili ya kupeleka kwenye kitengo cha mauzo. Lakini kabla ya kupeleka katika kitengo cha mauzo, Mheshimiwa Rais, tuna kifaa chetu ambacho kinasukuma sukari yetu kuelekea kitengo cha mauzo. Kifaa chetu hichi kina count. Sisi tunafanya mass balance. Lazima tuhakikishe watu wa mauzo tunawahesabia sukari yetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana, huu ndio mwisho. Mwisho kabisa Rais, napenda kukushukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nakupongeza sana. Umetoa fursa kwa wawekezaji wa viwanda. Sisi vijana tunapata ajira. Tusingekuwa wewe, mabaki yetu tungekuwa mtaani, tusingekuwa tunafanya chochote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Karibu Mheshimiwa.
Yeah. Sasa naomba wote tusimame tafadhali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio kishawasili eneo hili, na kama nilivyosema ataanza ile kazi ya kwanza ya kupata maelezo kuhusu kituo hiki cha ufuaji wa umeme cha megawati 20 na hivyo kufanya jumla ya megawati kuwa 25. Mheshimiwa Rais akishapata maelezo hayo atafungua rasmi kituo hiki, na baada ya kufungua kituo hiki Mheshimiwa Rais ataanza atakata utepe na kuingia ndani kutembelea kituo hiki. Kwa hiyo.